Naam, mtazamaji, kila siku huwa ninakuelezea kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe anaonekana kwa upande wa Tundu Lissu katika kesi ya mchongo ya uhaini aliyobambikwa katika gereza la Ukonga na mahakama ya Dar es Salaam. Mtazamaji, ripoti za hivi punde ni taarifa njema, taarifa njema kwa Tundu Antipas Lissu, huku akiwezekana kuachiliwa hivi karibuni baada ya barua kutumwa kutoka wabunge wa European Parliament wakimtaka Samia Suluhu na mahakama za Tanzania kufanya uamuzi huu mara moja na haraka sana. Kama kawaida yetu mtazamaji, kabla tuendelee, niambie unanisikiliza au kunipata ukiwa maeneo gani. Kama upo nje ya nchi, basi niambie unanisikiliza ukiwa taifa gani, na kama upo humo humo katika taifa letu la Tanzania, basi niambie unanipata vizuri ukiwa mkoa au maeneo gani. Wimbi jipya la umakini wa kisiasa limeibuka kuhusu kesi ya Tundu Antipas Lissu na kuibua matarajio mapya kuwa maendeleo makubwa yanaweza kukaribia hivi karibuni. Baada ya miezi kadhaa ya kutokuwa na uhakika na kuzuiliwa kwa muda mrefu gerezani Ukonga, ishara kutoka kwa jumuiya ya kimataifa sasa zinachochea uvumi kwamba kuachiliwa kwake kunaweza kuwa kumefika. Hali hiyo imeibua hisia mpya ndani ya Tanzania na kwingineko, huku waangalizi wakifuatilia kwa karibu michakato ya kisheria na kisiasa inayozunguka kesi hiyo ya Tundu Lissu, hasa baada ya wabunge hawa wa European Parliament kutuma barua Ikulu na katika mahakama za Tanzania. Hali ambayo hapo awali ilionekana kuwa tulivu, sasa inabadilika na kuwa suala la dharura la kimataifa. Mabadiliko haya yanafuatia uingiliaji rasmi wa wabunge wa bunge la Ulaya ambao wametoa tamko kali wakielezea wasiwasi wao juu ya kuendelea kuwekwa kizuizini kwa Tundu Lissu. Taarifa hiyo iliyotolewa mjini Brussels mnamo Aprili tarehe 9 mwaka huu 2026 inaeleza msururu wa masuala yanayohusiana na kukamatwa kwake Tundu Lissu, taratibu za kisheria na masharti ya kufungwa. Inaangazia urefu wa muda ambao amekaa kizuizini. Kuhusika kwa taasisi hiyo mashuhuri ya kimataifa ya Ulaya kumeinua kesi hiyo ya Tundu Lissu hadi kufikia kiwango kipya cha kuonekana. Kwa mujibu wa maelezo yaliyotolewa, Tundu Lissu anaripotiwa kushikiliwa kwa takriban mwaka mmoja tangu akamatwe, huku akiwa na ukomo wa kupata dhamana na kuahirishwa mara kwa mara katika mashauri mahakamani. Ucheleweshaji huu wa kesi yake umetajwa kuwa jambo kuu la wasiwasi na wabunge wa Ulaya ambao wanahoji kuwa haki lazima sio tu itendeke, lakini lazima pia ionekane inatendeka bila kucheleweshwa kwa lazima. Hali ya muda mrefu ya kesi hii ya Tundu Lissu ambayo imekuwa ikiahirishwa mara kwa mara, huku wapinzani wakidai kwamba inaahirishwa makusudi ili tu Tundu Lissu abaki gerezani, hiyo imesababisha kuchanganyikiwa kuongezeka miongoni mwa wafuasi wake na watetezi wa haki za binadamu. Wabunge hao wa Ulaya huko European Parliament pia walitoa wasiwasi kuhusu aina ya mashtaka yanayomkabili Tundu Antipas Lissu, wakipendekeza yanaonekana kuwa na mwelekeo wa kisiasa. Wakati maelezo mahususi ya kesi yakibakia ndani ya mamlaka ya mahakama za Tanzania, mtazamo wa ushawishi wa kisiasa umekuwa suala kuu katika mwitikio wa kimataifa. Wabunge hao walionya kuwa mitazamo hiyo inaweza kuwa na athari pana kwa utawala wa sheria na utawala wa kidemokrasia nchini. Zaidi ya kesi ya mtu binafsi, taarifa hiyo iliweka hali ya Tundu Lissu kama sehemu ya mwelekeo mpana unaohusisha siasa za upinzani nchini Tanzania. Pia iliashiria ripoti za shinikizo, vitisho na vikwazo vinavyoathiri viongozi wa upinzani na wafuasi wao. Muktadha huu mpana umefanya suala hilo kuwa gumu zaidi, kwani halionekani tena kama suala la kisheria bali pia kama kiakisi cha mazingira ya kisiasa ya nchi. Uundaji kama huo umeongeza uchunguzi wa kimataifa. Katika barua hiyo iliyoweza kuchapishwa kutoka bunge la Ulaya ama wabunge wa European Parliament, liliweza kuchapishwa na David McAllister pamoja na mtu anayefahamika kama Barry Andrews pamoja na mtu mwingine Udo Bullmann pamoja na Reinhold Lopatka pamoja na Lucas Mand pamoja na Eric Makwadat. Hata hivyo, hawa wote ni wabunge katika bunge hilo la European ama la Ulaya. Waliweza kuandika kwa lugha ya Kiingereza wakisema hivi, nikikugusia: "We express our deep concern over the continued detention of Tundu Lissu, leader of the main opposition party Chadema and one of Tanzania's leading voices for justice and Democracy wanasema ya kwamba wanasikitishwa sana na kuweza kuzidi kuzuiliwa gerezani Tundu Antipas Lissu, kiongozi wa Chadema Tanzania, kwa muda mrefu sasa, na kesi yake haijawahi kukamilika. Wito huo wa wabunge wa Ulaya ulikuwa wazi na wa moja kwa moja, wakitaka Tundu Lissu aachiliwe mara moja sasa na bila masharti yoyote. Pia walitoa wito wa kuondolewa kwa vikwazo vinavyoathiri chama chake cha kisiasa Chadema, wakisisitiza umuhimu wa kuruhusu makundi ya upinzani kufanya kazi kwa uhuru. Madai haya yamejikita katika kanuni za ushiriki wa kidemokrasia na wingi wa kisiasa ambazo wabunge hao wanahoji kuwa ni lazima zitekelezwe ili kudumisha uaminifu katika jukwaa la kimataifa. Taarifa hiyo ilisisitiza zaidi umuhimu wa haki za kimsingi za binadamu, ikiwa ni pamoja na uhuru wa kujieleza, kukusanyika na ushiriki wa kisiasa. Haki hizi, wabunge hao walibainisha, ni muhimu kwa demokrasia yoyote inayofanya kazi na lazima zilindwe bila kujali hali ya kisiasa. Msisitizo wa kanuni hizi unaonyesha wasiwasi mpana kuhusu utawala na uhuru wa raia ndani ya eneo hilo. Hali ya kimataifa ya kesi hiyo inaendelea kukua huku mashirika na viongozi mbalimbali nje ya Tanzania wakifuatilia kwa karibu yanayoendelea. Kuhusika kwa vikundi vingi vya kisiasa ndani ya bunge la Ulaya kunasisitiza uzito wa suala hilo. Pia inapendekeza kwamba kesi hiyo imevuka mipaka ya upendeleo na kuwa wasiwasi wa pamoja kati ya mitazamo tofauti ya kiitikadi ndani ya mazingira ya kisiasa ya Uropa. Hata hivyo, wakati huo huo, serikali ya Tanzania chini ya uongozi wa Samia Suluhu Hassan inakabiliwa na shinikizo kubwa kujibu hoja hizo za wabunge hao wa Ulaya. Wakati serikali imedumisha msimamo wake juu ya kuheshimu michakato ya kisheria na mahakama, umakini wa kimataifa unaongezeka, unaweza pia kushawishi jinsi hali inavyotokea. Kusawazisha taratibu za kisheria za ndani na matarajio ya kimataifa kunaleta changamoto kubwa kwa utawala. Ndani ya Tanzania, mwitikio wa umma bado ni mkanganyiko, huku baadhi ya wananchi wakiunga mkono msimamo wa serikali, huku wengine wakitaka kuwepo kwa uwazi na haki zaidi. Kesi hiyo imekuwa kitovu cha mijadala kuhusu haki, uwajibikaji na uhuru wa kisiasa Tanzania. Matokeo yake inaendelea kuunda mazungumzo ya kitaifa kwa njia za maana. Mtazamaji, ndiyo maana mwanzo wa video ama taarifa hizi nilikueleza kwamba inaonekana kana kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe yupo upande wa Tundu Lissu, na kila kukicha kunatokea watu tofauti tofauti kutoka nchini Tanzania na nje ya taifa hili letu tukufu la Tanzania wakimtetea Tundu Lissu na hata wengine kuandika barua za kutaka kesi yake imalizwe haraka na Tundu Lissu aachiliwe huru, huku wengine pia wakiandika barua na kusema ya kwamba wanaona wazi kesi hiyo haina ushahidi na hivyo basi kuna njama ambayo inaendelea ya kumweka Tundu Lissu kizuizini kwa kuahirisha kesi hiyo mara kwa mara. Mtu kama John Heche na wanaharakati wengine mitandaoni wamezungumza mara kwa mara wakitaka Tundu Lissu aachiliwe au kesi yake iweze kumalizwa haraka na majaji waweze kutoa uamuzi wao. Mtazamaji, ni hayo tu ambayo nimejaliwa au kufanikiwa kukuandalia katika taarifa ama video hii, na kuomba uweze kunifahamisha upande wa comment section. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na suala hili? Je, unaunga mkono Tundu Lissu kuachiliwa huru mara moja? Na je, unalipinga suala la kesi ya Tundu Lissu kuahirishwa mara kwa mara? Nijuze upande wa comment section, alafu chukua sekunde yako moja ama mbili kubonyeza alama like chini ya video hii, kisha bonyeza neno subscribe na alama kengele. Ukifanya hivyo itakuwa kama malipo yako kwetu na itakuwa vile vile umenisaidia kwa sana. Alafu bonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako kwa taarifa zaidi.